أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimepewa nafasi ya makaribisho kwa mgeni wangu na mgeni wetu. Nadhani nafasi hii kwake ni nzuri kwa sababu simuoni aliyelala, na hii ni ishara kwamba tutarejea majumbani kwetu na faida. Kinyume na hasara. Unaweza ukaja ukategemea dhambi zitamalizika kupitia maulidi, ukajikuta unarudi na dhambi. Watu wa mantiki wanasema wabil amthali tatabayanu al-ashya, kwa mifano ndio unaweza ukaelewa mambo mengi. Tatoa mfano kisha nimwite shekhe. Kuna mtu mmoja yeye alipata bahati mbaya ya kuwa na punda, punda mgonjwa, kwa anaumwa sana, punda dhaifu, hajiwezi. Fikra zake zikamtuma amuuze. Alipofika sokoni akatafuta dalali. Yule dalali akawa akipita anasema, man yashtari himari sari'ul khatu saminul jutha, nani atanunua punda wangu mwenye mbio nyingi, umbile lake zuri limependeza. Kama kanuni ya madalali, kitu kinaumwa anakuambia kizima. Sasa dalali ndio alikuwa anafanya hayo. Basi watu wakajitokeza, anayesema 5000, mwingine anasema 10,000, mwingine 15,000, mwingine 20. Sasa wale jamaa wakaenda wanapanda dau, wanapanda dau. Yule bwana akanogewa mwenye punda, naye akaingia kwenye mnada, naye akasema 30,000, 30,000 mimi naweka. Dalali akapiga to, akajikuta kanunua punda wake. Sasa mimi naogopa tuendelee hivi hivi ili tuondoke na thawabu, eh? Tusije tukajikuta na sisi tunanunua punda wetu wenyewe tunarudi nyumbani, tumeenda kuuza na pesa tunatoa, tunarudi hatuna kitu. Sheikh Ramadhani, vijana wanasema shughuli iko level, hakuna aliyelala, hakuna anayezungumza. Kwa hiyo tafadhali uje uzungumze na Waislamu. Ahmad Nabi Muhammad, Ahmad Nabi Muhammad, ya Shafi'a al-Qiyama, ya Nur salamu alayka. Ahmad Nabi